Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya Juma Lokole kuweza kumposti huyu mrembo na kusema kwamba nyama fulani hivi zimemwagika, mtoto mteke kama mchele pishori. Jamani haika wewe, nyama zimemwagika mno.
Ni wa moto.
Huyu hapa anasema kwamba nawaza tu huyu sijui atakuwa katokea nchi gani.
Anajiuliza huyu mtoto ni wa wapi?
Anajiuliza watu hawamjui.
Hawamjui.
Huyu hapa anamwambia kwamba huyu ni dadake Paula, asili yake ni Uholanzi, babake ni P-Funk Majani. Kuna wengine wanasema kwamba wataachana tu, kamati ya roho mbaya, tuko macho,
Wanapiga ndele, wanapiga dawa ili waachane.
wanapiga nduru.
Hawa watu waga ni wabaya sana, wataachana tu.
Huyu mwingine anasema kwamba bila edit huyu mwanamke ana mabonde bonde kishenzi.
Washa zoom.
Ushazumu.
Wazee wa zoom extra.
Anasema kwamba mtoto mbichi si kama Zari bwana.
Hapo anatafuta vita na timu Zari.
Sasa huyu anatafuta vita huyu.
Huyo anatafuta vita na timu Zari. Kwa sababu ukishaanza kumwongelea Zari.
Huyu hapa anamwambia kwamba sasa Zari kafikaje hapa? Kwa taarifa yako, hiyo ni kiki tu ya kuachia mziki. Upo?
Watu wanaojua mambo ya familia za watu wanakuambia ni kiki ya kuachia ngoma mpya.
Hiyo ni kiki tu ya kuachia ngoma. Huyu hapa anasema kwamba ukikosa hela unakuwa na wivu kweli kweli. Zari anahusikaje hapa?
Timu Zari wamemind. Kama ukikosa hela unakuwa na wivu, unakuwa na hasira za ovyo ovyo.
Huyu hapa anasema kwamba mpambe Juma Lokole ushaanza kazi yako. Wakere.
Najua kuwakera
Kwa sababu kwamba nilijua Tanasha, kumbe wapi? Kwa sababu kwamba maskini nani huyu tena kajiingiza
kwenye mdomo wa simba. Lakini watu mbona wengi wanasema kwamba anafanya Tanasha kiaje au weupe?
labda kasura kale.
Usoni usoni nini kembamba kembamba hivi na afu na rangi itakuwa ndio maana watu wanakuwa wanakimbia haraka haraka kusema ni Tanasha.
Kembamba kembamba fulani hivi. Kweli eh? Kwa sababu kwamba ila wanaume sio watu. Angalia posti yangu ya mwisho. Huyo anatangaza biashara huyu.
Huyo mzee Kiredio nampata huyo.
Eti kile mzee redio. Kwa sababu kwamba haya huyu naye sijui anakuja kuzaa, ngoja tuone. Dada uje taratibu, huyu ndiye atakuja kukuchamba.
Juma Lokole.
Kama wanamtayarisha kwamba huyu naye sijui dada watu anakuja kuzaa, lakini njoo taratibu, huyu Juma Lokole anayekusifia.
Kama wanamwambia huyu hapa. Ndio atakuja kukuchamba baadaye.
Manake huyu kweli huyu.
Juma Lokole haaminiki. Yaani unajua ni hata watu wanaweza kaja
Kwa mfano tu saa Patricia pale akavurugwa akili, akaanza kumchamba Juma Lokole, akaanza kumchamba Diamond.
Okay. Diamond. Juma Lokole ndo atafunga mambo mengi sasa. Yaani sio anatoaga na wapi, anaanza kuongea mambo mengi mwili wake ulivyo, mara manini, ataongea hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani Juma Lokole ni kigeugeu. Hapendi kusikia bosi wake anachambwa. Alafu mimi kidogo aga namwamini Aristote. Ndo aga anatoa, anaanza kusema, ukimuuliza Aristote tumeona bana Diamond ameposti mtoto mkali, atasema kama ni kweli au sio kweli. Wacha kwa Mimasi. Kwa Mimasi alikataa. Alisema hakuna kitu hapo. Hakuna kitu hapo Aisha Aristote.
Alikataa?
Alikataa. Sasa alisema hamna kitu hapo. Alisema labda, lakini mimi naamini hapo hamna kitu. Umeona?
Okay.
Lakini Juma Lokole aga anatuchanganya yeye. Ataanza kumuita hapo Shem, Maria Bosi. Sasa na sisi tunaamini kwa sababu Diamond akasha posti na watu wa karibu wakasema Shem, wengine wakasema nini, wakaandika kila mtu cha kwake. Kwani sisi tupinge kama Ken kasema ni Shem?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba da mzee kaegemea huku bwana.
Nani mzee Simba?
Mzee Simba.
Kaja kulala upande wa pili. Hataki mbanano kwa watu. Ameamua kuja kupumzika kidogo huku pembeni.
Apumzike Uholanzi huku kwanza, akichekecheke kwanza upepo wa Uholanzi.
Apumzikie Holanzi kwanza kule, ale upepo. Unakaaje?
Kwa sasa kwamba kwa hiyo unataka kusemaje Juma, kwani huyu ndo wa Diamond?
Ndo kitu kipya.
Kwa sasa kwamba anajiedit sana huyu mtoto wa majani. Kwa sasa kwamba ila anafanana sana na Tanasha kwa uweupe.
Kwa rangi ile.
Kwa sasa kwamba jamani jamani Juma ka kumekucha kumekucha.
Sasa kwamba kumekucha sasa, mtoto wa moto sana, alafu mtoto wa majani huyo, au sio?
Okay.
Kuna sasa kwamba unataka kusema ni uhakika kabisa, tuweke tiki.
Tuamini.
Unakuta watu wana daftari la wapenzi wa Diamond.
Washaorozesha yani kwamba ameingia mwingine
Kwamba Mimi Masi yeye ameshawekewa kosa kwamba huyu hamna kitu.
sasa hivi Ameingia mtu mwingine tena, washa Zuchu sio nani sini, wote wanakuwa wanawekea, wakishaona wamekaa muda ambao wanautaka afu hakuna kinachotokea, wanaweka kosa. Kwa hiyo wanataka wazipitishe, je, ni kweli? Tuambie.
Huyu hapa anasema kwamba du, Juma hukawii kumchamba endapo akitereza tu kidogo.
Akija akizingua siku moja mchambo kama yote.
Sasa kwamba huyu ndo kawa shemu wa taifa au? Sasa kwamba shemeji binti wa majani huyu jamani. Sasa kwamba P Funky atakuzibua mwanae huyo. Kwa makini Juma Lokole.
Usiposti vitu ambavyo havieleweki.
Sasa kwamba da Juma na kiherehere. Sasa kwamba kwa vitimbi vichekesho, huyu naona anatangaza biashara. Sasa kwamba anasema kwamba kunadi huku vipi kwiyo.
Kunadi.
Kwamba kumnadi huku vipi?
Kumnadi huku kwio.
Kwiyo. Sasa kwamba yani utafikiri kazaliwa machinjioni bwana. Ana maana gani huyu? Au mtoto alivyo mweupe?
Anafaa kuliwa kwa nyama, anafaa kwa matumizi ya binadamu.
Kwa sasa kwamba kwisha habari yake huyu binti.
Kashajichanganya.
Kwa sasa kwamba Juma Lokole, hii nyimbo mpya bwana, usitutishe. Kwa sasa kwamba baba yake unamjua vizuri lakini au una posti posti tu.
Wanaosema nyimbo mpya, wengine wanakuja na hiki kipya, si ni nyimbo gani bana kuweza kuitana shemu?
Kwamba yani Instagram bwana ni kamji fulani ambako kanajitegemea.
Kuna vitu vyake.
Sasa kwamba toeni nyimbo maana unasifia mwanamke kwamba maana unasifia mwanamke wa mwanaume mwenzio. Kwa sasa kwamba mali mpya ya fundi. Haya sasa mnaokula miguu ya kuku mkae pembeni. Kata mti panda mti.
Akitoka mtu huwa wanasema kata mti panda miti. Ukikata mti mmoja unapanda miti miwili. Kwa hiyo Mondi hapo anazidi kutuchanganya kwa kina Mimi Masi.
Kwa kwamba ni kata mti
panda miti.
Kwa sasa kwamba hatumtaki. Wewe ni nani?
Wewe ni nani pale? Mama Dangote hajasema hiyo kauli. Wewe ni nani? Kama humtaki kwa nini? Simba kashamtaka afu humtaki wewe kama nani?
Kwa sasa kwamba huyu mwanamke nimemaliza naye form 4. Alikuwa kiranja wa darasa.
Watu wana mambo.
Kwa kwamba mtoto wa P Funk Majani huyu, dada yake Paula Kajala.
Huenda.
Kuna sasa kwamba alikuwa na 33K. Sasa ngoja nilale. Najua nitaamka kesho nitamkuta na 100K. Wabongo bwana. Kumbe kweli alikuwa na 30.
Alikuwa na 30. Asili unajua anakaribia 60 na kitu kama 60 na kitu kabisa. Mwana ni hatari sana.
Hatari bwana, mtoto anaenda.
DIAMOND ni hatari. DIAMOND ni moto Nguvu ya Simba kweli.
Hiyo ndo nguvu ya Simba. Bwana ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.